Karibu.
Asante mtumishi wa Mungu nabii.
Ndio.
Kuna ushuhuda wa ajabu hapa.
Kuna ushuhuda wa ajabu hapo.
Kabisa.
Ndio.
Dada huyu anaitwa Angela Paulo kutoka Dareda.
Angela Paulo kutoka Dareda.
Ndio.
Aha.
Ana ushuhuda kwa ajili ya maji ya uponyaji. Anasema alikuwa anaumwa na tumbo kwa muda wa miaka 3. Lakini baada ya kutumia ile maji ya uponyaji, alipoyanywa ile maji, ana ushuhuda hapa wa kitu ambacho alikitapika. Katapika vitu kama pamba ambazo zimechanganyikana na nywele ndani yake ndefu kabisa. Yaani ametapika vitu vya ajabu. Ana ushuhuda kwenye picha hapa. Anasema tangu alipovitapika vile vitu baada ya kutumia maji ya uponyaji mpaka leo ni mzima kabisa. Amekuja kumshukuru Mungu mahali hapa.
Amina. Karibu.
Amen.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Na ushuhuda.
Aha.
Nilisumbuliwa na tumbo sana. Tumbo lilikuwa linanisumbua. Huu mwaka ni watatu kwa mwaka wa 4 sasa hivi. Nilikuwa siwezi kula. Sili chakula aina yoyote. Nilikuwa naishi na soda na chai peke yake. Baada ya hapo nikafika kwenye madhabahu haya. Nikapokea uponyaji. Nilienda hospitali wakaniambia una uvimbe upande mmoja na
Kabla ya kuombewa.
ndio.
Kabla ya kuombewa.
Ndio.
Unaenda hospitali ukaambiwa una shida gani?
Nikaambiwa una uvimbe upande mmoja.
Aha.
Baada hapo nikawa natumia dawa ya uvimbe. Haikuweza kunisaidia. Nikawa naendelea kuumwa. Nikaenda hospitali ya mkoani. Wakanipima wakaniambia una appendix, tukufanyie operation.
Aha.
Baada ya hapo kufanyia operation tulikataa, tukarudi nyumbani. Baada hapo nikaja hapa kwenye ibada. Nikaa nimekaa, baba akanitabiria akaniambia naona unasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia kuanzia sasa wewe ni mzima, umepokea uponyaji.
Aha.
Baada ya hapo nikaweza kula vyakula ambavyo nilivyokuwa situmii. Nikaa nakula, sina shida yoyote, tumbo haliumi. Baada ya hapo baba akaniambia, Angel, naona tumbo linakurudia. Nikaa naumwa sana na tumbo kwa upande mmoja. Baada ya hapo juzi nikaa nimetumia maji yale ya uponyaji. Nilipotumia yale maji ya uponyaji, kuna kitu nikaa nimekitapika.
Ehe, ukasema baada ya kufanyaje? Kutumia maji.
Baada ya kutumia maji ya uponyaji kuna kitu nikatapika.
Ulitapikaje? Yaani ilikuwaje siku hiyo?
Dadangu aliniambia mbona maji ya uponyaji huyatumii?
Aha.
Nikamwambia kila nikitaka kutumia maji najisahau, najikuta nimetumia haya mengine.
Aha.
Akaniambia wewe unatumia haya maji. Nikaa nimekunywa hayo maji, tumbo ikawa imeniuma sana. Sikuacha kutumia, nikatumia siku ya pili, tumbo ikazidi kuuma. Nikatumia siku ya tatu, asubuhi nilikuwa nakunywa chai, nikaona kuna kitu kimetoka. Nimetapika kama nywele ya mtu imechanganyikana na pamba.
Umechanganyikana na pamba. Wakati unatapika ulikuwaje?
Ndio.
Ilikuwaje wakati unatapika?
Wakati natapika ilinikaba shingoni.
Ilikukaba shingoni?
Ilinikaba, nikashindwa kupumua, nikadondoka chini, nikashindwa kujielewa.
Aha.
Baada ya hapo nikamtuma mtoto maji ndani, akaniletea maji. Maji aliyoniletea kama ameyachota, sio yale ya uponyaji, akaniletea, nikaa nimekunywa. Nilipokunywa hayo maji, hali ndo ikazidi kuwa mbaya. Nikamwambia nenda ndani, kuna maji utakuta kwenye chupa, njoo naye.
Aha.
Akaniletea, nikamimina kidogo kwenye mfuniko, nikaa nimekunywa. Nilipokunywa hiyo kitu kikaruka nje, na nilikaa kwa muda mrefu kilikataa kutoka shingoni.
Kikatoka.
Kikaruka ndio.
Mpe Yesu makofi. Ni kama vile ndo umefanya ushangazi yako. Mpe Yesu makofi. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ni kikubwa. Ni nini? Ni kikubwa cha hatari. Nani? Kijana mmoja ambaye yuko sharp. Tembeza haraka haraka watu waone. Baada hapo hapa watu wa media waweze kuchukua vizuri. Ehe. Baada ya kukitoa,
baada ilipokuwa imetoka sisikii maumivu tena.
Ukapona kabisa.
Ndio.
Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi kule nyuma.